Rais wa shirikisho la mziki nchini Ado Novemba ametoa taarifa fupi kuhusiana na kifo cha mwanamuziki wa Injili Irene Robert kuwa alikutwa katika chumba cha hotel akiwa mtupu huku akiwa amejisaidia. Inadaiwa Irene alikuwa akiishi na mtu hotelini hapo kwa zaidi ya wiki 3. Rais Novemba ameviomba vyombo vya usalama kufanya uchunguzi wa kifo cha mwanamuziki huyo licha ya kuwa hakuna kesi ya mauaji iliyofunguliwa. Sasa taarifa hii ikazua maoni mbalimbali kwa wadau na ikaibua mtazamo tofauti tofauti juu ya wasanii na wasanii wa gospel kwa ujumla juu ya mienendo yao. Je, kama taarifa hii ina ukweli? Wakawa na maoni haya. Mishi Superwoman akasema kwamba kuna vitu vingine sio vya kuandika aisee. Lakini mwingine akasema kwamba hii injili yetu, Mungu atusaidie, yaani mwimbaji wa injili alikuwa akiishi na mtu hotelini. Kanuni za Biblia zinasemaje juu ya mahusiano mme na mke? Au alikuwa mume wake? Maana habari inasema mtu akanyosha mikono juu. Huyu anaitwa David Ayman. Lakini Adam Samson Emmanuel anasema kwamba sasa kulikuwa na haja gani kusema mpaka akajisaidia kama sio kumdhalilisha marehemu? Panjuan Lizim anasema kwamba mwimbaji wa nyimbo za Injili alikuwa akiishi na mtu hotelini zaidi ya wiki 2. Sadaka zangu bora niendelee kula bia tu. Akaishia na kumalizia na tusi hapo. Nick Bembezi ka watu huyu ametukana tusi zito kabisa, lakini anajiita I am Jacqueline, marehemu kafa bila upwiru da. Huyu naye akasema hivyo. Lakini Mshunami anasema kuwa tusiwe tunamdhihaki Mungu, tufanye kazi zake kwa uaminifu. Ndaga anasema kwamba ila wasanii nyimbo za Injili, anajiita Ndaga. Kwa hiyo alikuwa ana tusi hilo. Rajab Musa Singano, kwa hiyo hotelini hapo walivyojiandikisha kaingia na nani na CCTV kamera hazifanyi kazi. Lakini Jumami Chala wanaharakati anasema kwamba kulikuwa kuna ulazima gani wa kusema akiwa mtupu huku akiwa amejisaidia? BBM Kishepo anasema kwamba kuna siku mtakuta Uncle T mbinguni, endeleeni kujifanya wasafi, wengine waoneni wachafu, ila wachafu Mungu huwapa mwisho mzuri kuliko wanaojifanya watu wa Mungu. Mungu ampumzishe mahali pema peponi. Lakini Amani Moyoni anasema kwamba huyu kauawa tu, shida huo uchunguzi, kama utakuwa fair ni square. Lakini mwingine anaita Bahari ya Bahari anasema kwamba nyimbo za Injili kutafuta pesa tu, watu wamemtindua. Stanley anasema kwamba du itakuwa msela kakanyaga sana. Hao ni maoni ya watu. Lakini Lucky Diz Home Guy anasema kwamba money fast au fast money, hii movie ya Nigeria ni must watch. Yani sasa hivi sishoboki kabisa na watu wanajiita maarufu. Rest easy nigga. Rest easy nigga. Anasema hivyo. Lakini Regina Ven anasema kwamba Mungu ailaze nafsi yake mahala pema peponi na kumpunguzia adhabu ya kaburi. Lakini huyu anasema anaita chicken normalism, binadamu wabaya jamani, yani mtupu alafu amejisaidia. Anashangaa kweli kweli. Lakini anajiita Papis 1 OG. Sasa mtumishi wa Mungu alafu anakaa hotelini na mtu na alikuwa uchi. Hawa watumishi wa siku hizi mtihani sana. Lakini huyu anajiita bei ya jioni, bora hata asingesema. Lakini Official Gote anasema kwamba was kujisaidia necessary? Tuna safari ndefu sana kama jamii, anasema hivyo. Yaani kwamba analaumu aliyeandika habari hii, kwa nini ameandika alijisaidia kama si kumdhalilisha. Cecilia Seleko anasema kwamba Ado, wewe unajua ukweli na huyu mchumba wa marehemu. Lakini Mishi Superwoman anasema kwamba kuna vitu vingine si vya kuandika. Lakini huyu anaita Baba Tamiri anasema kwamba Mungu atujalie mwisho mwema. Lakini Ali Nasoro anasema kwamba sadaka za kulevya hizo. Lakini Felista Manyungu anasema kwamba yote ya nini jamani, na kuna uchunguzi. Lakini Justice Base anasema kwamba amegawa tope paka kufa. Haya maneno ambayo kuna wengine wanatumia maneno ambayo si mazuri katika kutoa ujumbe wao. Lakini anajiita Dance Robert Kitambo huyu katukana huyu. Lakini David Ayman anasema kwamba hii injili yetu Mungu atusaidie, yani mwimbaji wa injili alikuwa akiishi na mtu hotelini. Kanuni za Biblia zinasemaje juu ya mahusiano na mme au mke, au kulikuwa kuna umuhimu kulikuwa au alikuwa mume wake? Maana habari inasema akanyosha mikono juu. Ya, hayo ndio alikuwa maoni na mitazamo tofauti tofauti juu ya habari hii kuhusiana na msanii huyu wa nyimbo za Injili Irene Robert kukutwa katika hali hiyo akiwa hotelini. Ya, mimi ni Steven Kamil na hii ni Spruce Online TV. Hivyo basi usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata update na makala.